Kama msaada wa chanjo hii ambayo unaisikia kwamba imekuja Afrika, lakini kwa nini ije Afrika isiende Amerika ama ambako yeye anatoka, ama isiende China ama Ulaya? Kwa nini ije Afrika? Dunia inakwenda kutawaliwa. Ile chapa na alama inaanza kutafutwa namna ya kila mwanadamu atafahamika. Na ni habari za uhakika kwamba ndani ya chanjo hiyo ukichanjwa unawekewa, tunasema ni radio frequency ndani ya damu yako, ndani ya mwili wako. Hivi mtu mmoja amekaa mahala atajua watu wote milioni 7. Ukiingia Tanzania, kutoka Tanzania atajua, ukipita airport kwenye skana zile itajulikana. Maana ni hivi, chanjo maana yake kama ni ya corona, ina maana vile vijidudu vya corona vinawekwa kwenye ile chanjo. Ndio maana yake, vinawekwa kwenye ile chanjo ili kuangalia kama mwili unaweza ukadevelop antibodies, unaweza ukazaa vitu ambavyo vitaua ule ugonjwa ambao umewekwa. Ndio maana ya chanjo. Sio kama mnaelewa chanjo. Chanjo sio kwamba ni kinga tu kama kinga. Ule ugonjwa unawekwa kwenye mwili wako, alafu wanaangalia, je, tukiweka kwa Eliasafi baada ya siku 14, baada ya siku 21 hataugua? Kama hataugua, maana yake ana nguvu ya mwili wake kushinda ugonjwa wa corona. Ndio maana yake. Lakini wakifanya hivyo, tajiri huyo wa dunia alikuwa namba 1, nadhani sasa ni namba 2 kwa dunia nzima. Kwa hivyo anataka pengine ndio awe wa kwanza sasa, maana akiuza hizo chanjo atakuwa wa kwanza. Yeye aliyevumbua computers, mnamjua ni nani? Haleluya. Ataweka na radio frequency, utajulikana popote unapokwenda, chochote unachokifanya. Hivi ndio maana nasema dunia haitabaki vile ilivyo. Watu hawatataka kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Utabaki wewe ama nitabaki mimi nitakayemtegemea Mungu tu. Na mfano umeonekana hata wapo maaskofu ambao nao wamefunga makanisa. Amen. Huko siko kumtegemea nani? Mungu, kwamba watu wasikusanyike. Wapo watu hata kanisani, mmoja anakaa hapa, mwingine mpaka kanisani. Wapo watu ambao wamesema kusanyika kanisani dakika 45, dakika 45 mnafanya nini? Dunia inaenda kutuvuta, inavuta hata watumishi wa Mungu. Hata kanisa linavutwa. Na kanisa likivutwa, lile neno lilotajwa, lile neno la nabii na Danieli la chukizo la uharibifu. Amina. Kusimama madhabahuni, kwa sababu maaskofu wakuu wa dini wataruhusu ambacho sio kitakatifu kisimame hata kwenye nini? Madhabahu. Kwa hivyo jiweke tayari. Yesu arudi kesho ama kesho kutwa, lakini dalili zake sasa zitakuja kwa kasi. Zitakuja kwa kasi. Heri ufe na njaa, lakini umuone huyu Bwana atakaporudi kwenye unyakuo. Dunia haitabaki vile ilivyo. Mungu akulinde kwa damu yake. Amen. Haleluya. Na mwisho niseme kuhusu watoto wetu. Tunawapenda, lakini katika ibada mama kaa na mtoto wako. Amen. Ndio maana huwa kuna darasa ama kanisa la watoto. Mtoto hata akiwa amekaa pale, kwa mfano kuna watoto wamekaa pale mlangoni, wamekaa tu. Sawa? Wamekaa tu. Sio salama. Sio salama. Kwa sababu hapa tulipo sio kwamba shetani hawezi kuingia. Hapa tulipo tunafanya vita na shetani. Unaweza kuwa umekaa hapo lakini vita inafanyaje? Inaendelea. Kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinapita.
Mashemasi, fanyeni kazi yenu. Na tukiwa tunaomba watoto wasitembee, mtu asitembee, watu wasitembee. Wanaofanya hivyo watoeni nje. Amen. Tena mna mfano mzuri yupo hapa Samuel, atawasimulia na kesho atarudia. Siku moja alikuja kufanya kitu ambacho anajua alitaka afanye, lakini akakuta moto unawaka. Yeye alishindwa, akasema akaingia kwa nguvu. Kwa hivyo akiingia kwa nguvu, maana yake yeyote ambaye yuko hapo kuna shida. Amina. Kuna nini? Wewe hauoni moto, yeye anaona moto. Na kawaida yeye akitumwa ama kuzimu ikitumwa kwa ajili ya mtu fulani ikashindwa, inaweza ikafanya kwa mtu yeyote. Kwa hivyo inaweza ikapata nafasi kwako. Nichukue mfano, maana kwa sababu ni mtoto wetu na yuko hapa. Siku moja alikuja anasema hakuja kuombea kwamba anaumwa. Alikuja kutesti nguvu. Sio anaumwa. Kwa hivyo uwe makini, ukija hapa njoo kumuona Yesu. Njoo kutane na Yesu, wala usifanye mchezo. Umuone Yesu, upokee baraka na utoke hapo ukiwa mtu mwingine.